Kwa kutumia mshahara ambao ni mdogo kuliko mshahara halisi wa mfanyakazi alipomaliza. Kwa hiyo inasababisha kwanza mafao ya mkukua anayopewa yanakuwa kidogo kuliko ilivyotakiwa, lakini na pensheni yake ya mwezi inakuwa ni ndogo kuliko inavyotakiwa. Na kwa muda ambao nimeangalia Dodoma na hata hapa leo nimeshawapata watu ambao unaona kabisa kesi yake iko wazi, anachotakiwa ni kwenda kurekebishiwa, alipwe pensheni kwa kuzingatia mshahara wake wa mwisho na alipwe arrears zote ambazo alikuwa anapunjwa. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza, lakini haya mafao yako kwa mujibu wa taratibu. Mtu anapokuja hapa inatakiwa awe na vielelezo kuonyesha ile salary slip yake, na pia kuna utaratibu tunaangalia michango iliyokuwa inawasilishwa na mwajiri. Kwa hiyo unakuta haya ni makosa labda mimi niseme ya kiutendaji, watu kutokuwa makini katika kazi, kwa sababu wapo ambao wana changamoto kama hii na anakuwa amezunguka. Na taasisi hizi nimeshaongea na wakurugenzi, itabidi waimarishe vile vitengo vyao vya kuwapokea watu. Wanaweka ukuta mgumu sana wa wateja kuweza kuwaona wakuu. Kwa hiyo nakuta ni vitu ambavyo kama wale watendaji wangekuwa wanaacha wateja wakaone watu ambao wana maamuzi, jambo lingekuwa limekwisha muda mrefu. Lakini unakuta anawazungusha, hayupo, amesafiri, yuko kwenye kikao, hata kama yupo wanazuia asiwane mtendaji mkuu. Watendaji wakuu ni watumishi wa umma, kama ambavyo mimi waziri ni mtumishi wa umma. Kama mimi nimeshuka kuja kuwaona, kwa nini na wao wasifanye hivyo? Kwa hiyo nimeelekeza kuta zote za ofisi wazivunje, milango iwe wazi kusikiliza na kutatua kero za wateja wao. Kwa hiyo hiyo changamoto tutaendelea kuifanyia kazi, na naona wengi ambao wanakuja ni swala la mapunjo. Lakini kuna swala lingine la mifuko tulipobadilisha sheria 2018. Kwa hiyo unakuta mtu alihama labda kutoka mfuko wa NSSF akaenda PSSF au vinginevyo, alikuwa PSSF akaenda NSSF. Sasa ile kiutaratibu, kama ulichangia kwenye mfuko uliohamia chini ya miezi 12 utabaki kwenye mfuko wako wa zamani. Kama ulichangia zaidi ya miezi 12 utahamia kwenye mfuko mpya baada ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2018. Lakini sasa pale kumekuwa na mawasiliano hafifu kati ya mifuko. Kwa hiyo unakuta labda michango ya mfuko mmoja kwenda kwenye mifuko mingine inasababisha mstaafu asipate mafao yao. Kwa hiyo kwa sababu tuko wote kwa pamoja, hilo tunaliona na tutaendelea kulifanyia kazi, na nimeshawaambia watendaji wakuu wasisubiri mpaka mimi niende. Kituo cha kitakachofuata ni Mwanza, waanze kuangalia kwenye mafaili yao, maana kuna wengine wameshaandika barua zaidi hata mara 6, wamekuja hapa na vielelezo vyao. Nimeziona. Kwa hiyo wafanyie kazi kero ambazo tayari ziko ofisini. Mimi nikienda nikutane na kero ambazo ni mpya, na waache wastaafu kama wanataka kuona viongozi waweze kuwaona. Kwa hiyo nimeona nikutane na wazee wangu kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sisi wasaidizi wake ni lazima tuhakikishe tunatatua kero ambazo ziko katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipatia dhamana ya kuongoza kundi ambalo analiheshimu sana. Yule ni mama anaheshima kwa wazee na hataki kusikia wazee wakihangaika. Mheshimiwa Rais hataki kusikia wazee ambao wamelitumikia taifa hili kwa weledi, wametufikisha hapa tulipofika, alafu leo hii wanasumbuliwa kwa vitu ambavyo ni stahiki yao. Kwa hiyo naomba tuvumiliane wazee wangu. Naona Dar es Salaam mmeitikia. Dar es Salaam naona changamoto zipo, zipo pia changamoto za mashirika kutowasilisha michango kwa wakati. Na baadhi ya watu ambao hawawasilishi michango ni watu wa serikali, wakurugenzi wa halmashauri, mashirika ya umma, Kazi hii Mheshimiwa Rais ndiyo amenituma niondoe hii kero, na ili mtu alipwe mafao yao ni lazima taasisi au kama ni serikali, kama ni wizara au ni shirika la umma awasilishe michango. Wale wote ambao ni taasisi za umma ni wasihi walipe michango kwa ajili ya watumishi wao ili mifuko iweze kuwalipa mafao yao mara moja. Walipe michango ya watumishi ili mifuko iweze kuwalipa mafao na kuanza kuwalipa pensheni zao mara moja. Na wale ambao hawatalipa nitamkabidhi mama mwenyewe. Wastaafu oye! Wastaafu safi! Lakini zipo taasisi binafsi ambazo pia haziwasilishi michango na zimesababisha yapo mashirika ambayo watu wanashindwa kupata mafao yao kwa sababu mwajiri hajawasilisha. Na yako makundi mawili, kuna wengine ambao wanakuwa labda ni uzembe, hata kukata wakati wanafanya udanganyifu katika ile payroll yao, lakini kuna kundi ambalo amekata kabisa na kuna ushahidi amemkata. Sasa utaratibu uliokuwa unatumika kama taasisi au shirika halijawasilisha mafao, tulikuwa tunawapeleka mahakamani, wanafunguliwa kesi za madai, lakini inaonekana kesi za madai ni nyepesi sana. Kwa hiyo mtu akishasema mahakamani kwamba ni kweli ananidai nitalipa, pale kunakuwa hakuna kesi, huwezi kusema utamfunga. Kwa hiyo amekuwa anazungusha miaka nenda miaka rudi, hakuna suluhisho. Kwa hiyo tuko katika mapendekezo ya kubadilisha sheria na taratibu zetu ili hawa ambao wamekata fedha halafu hakuzileta ni jinai, kwa sababu ule ni wizi. Kuna ushahidi amekata fedha lakini hajaleta. Kwa hiyo kuna mchakato ambao tunakusudia kufanya ndani ya serikali. Tutashirikiana na mwanasheria mkuu wa serikali ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kibano kikali zaidi cha kuhakikisha kwamba wale mashirika binafsi, sekta binafsi ambao hawawasilishi michango ya wafanyakazi wanabanwa na sheria iliyo kali zaidi, kwa sababu sheria iliyoko sasa hivi inaonekana inawapa nafasi ya kupumua tu, wanaendelea kuzunguka kwenye kiti, wanakaa kwenye magari yenye viyoyozi, wakati wastaafu wanateseka. Hilo jambo tutalifanyia kazi. Kwa hiyo vikao hivi vitakuwa ni endelevu, kwa sababu kama Dar es Salaam kweli mmeitikia, na mimi niwaambie sitoki hapa, nitakaa hapa hata kama ni mpaka saa 6 za usiku, niwasikilize wote mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kwa maelezo hayo niendelee kuwakaribisha na niombe wale ambao wana mapunjo, kwa sababu ili niweze kuona kuna mapunjo, kwa sababu hivi vitu vipo kwenye kompyuta tunaona, itabidi mwende kwanza kule ambako utaelekeza kuna kikundi. Leo kazi zote zimesimama, NSSF na PSSF wamehamia hapa. Leo shughuli ni nyinyi. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha ambao watawapeleka kule kwenye mfumo. Kuna mwingine analalamika ni kwa sababu ya elimu, alivyokokotolewa ipo sahihi kabisa, lakini alikuwa hajui imefikia wapi. Kwa hiyo wapo namna hiyo ambao wanakuja, ukimpa elimu anakushukuru na anaondoka akiwa ameridhika. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi ili mtu asisumbuke kudhani kwamba ameonewa wakati ni swala tu la kumwelimisha. Kwa hiyo nitaomba ili wote mpate huduma na pengine msilazimike kukaa mpaka usiku. Wale ambao wana mapunjo, kuna watu ambao wanaangalia vielelezo na wanaangalia kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukienda kule, kama ikithibitika kutokana na contribution zilivyokuja, akupe na tarehe ni lini atakurudishia hizo fedha alizokupunja na arrears zote kuanzia ulipostaafu, mapunjo yako inabidi akulipe arrears kutokana na mapunjo yaliyopo. Kwa hiyo mkitoka huko kama mjaelewana, mimi niko hapa. Mkielewana basi nawashukuru wazee wangu, mnaweza mkaendelea ili msikae sana. Hapo vipi wastaafu wangu? Hapo vipi? Kwa hiyo nikiwa naita makundi naomba mridhike kwamba ndio nawaona hivyo, kwa sababu hizi fomu zote mnazoziweka, kumbukumbu zenu zote, nitataka nipate majibu mmoja baada ya mwingine na kuhakikisha kwamba jambo lake limeshughulikiwa. Kwa hiyo niombe pia, kuna wengine ambao wanalipwa na mfuko, Wa hazina ambao wanaomba kufikiriwa kuongezewa kipato chao. Kwa hiyo hao nimesema kwamba mamlaka ya kuongeza sio ya kwangu, lakini maombi yenu nayapokea na nitafikisha katika mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kukaa kwa sababu kwa mamlaka nilionayo siwezi nikatoa majibu, lakini nitafikisha ombi lenu mahali husika kiutaratibu. Kwa wale wanaopata mifuko NSSF, PSSF, huwa inaonyesha kwamba kila baada ya miaka 3 tathmini inafanyika kuangalia uwezo wa mifuko na kuangalia uwezekano wa kuweza kuongeza. Kwa hiyo swala la kuongeza lenyewe halina majibu ya moja kwa moja, unaweza tu ukajaza fomu yako na ukaendelea na utaratibu.